Nipo hapa kukupa habari mpya na ya uhakika kuhusu kipa mpya wa Simba ambayo wanazungumza naye hivi sasa, na nitamtaja ingawa najua wengi wanafahamu Simba kimataifa ni golikipa ambaye anahusishwa naye ni Mbrazil tu, Kaiku Luis Santos ambaye Februari 15 mwaka 2022 Rochester New York City ilimtangaza kuwa kipa wao kwa mkopo akitokea Vitoria Brazil. Ni wiki 72 tu zimepita, ingawa hakukaa muda mrefu sana katika timu hiyo ambayo inashiriki MLS kanda mashariki, ambapo mmoja wa wamiliki wa timu hiyo ni nyota Leicester City Jamie Vardy the Cannon, lakini Novemba 3 alirudi timu yake Vitoria na Januari 24 alisajiliwa na Piranga. Sasa nikujuze rasmi, Simba wanamtaka golikipa Simon Omossola Mejo Lot, Mkameruni huyu mwenye miaka 25 akiwa na urefu wa futi 6 na inchi 4. Huyu ni golikipa mwenye uzoefu mkubwa na soka la ukanda wa Afrika Mashariki na Kati baada ya kutoka timu ya Coton Sports. Nataka umfahamu vitu muhimu kumuhusu. Akiwa na miaka takriban 25 tu tayari amepita timu tatu hizi na akitumika kwa ukubwa. Kwanza anatumia mguu wa kulia, yuko huru sana kuanzisha mashambulizi hapo, lakini pia mkono wake wa kulia umekuwa ni kama sumaku, hana hofu kupeleka mkono wake wa kulia popote, hata kama shambulizi ya mkono wa kushoto katika ile punching ya mikono miwili, basi mkono wa kulia ndio utafanya kazi kubwa zaidi. Kwa hiyo udhaifu wake kushoto hautumiki sana kama ulivyo mkono wa kulia katika kuweza kulinda lango. Amecheza klabu ya Coton Sport, AS Vita na Santi Lupopo. Tarehe 2 Machi mwaka 2017 alitumikia timu ya taifa ya Kameruni katika mashindano ya AFCON chini ya miaka 20 na akiwa katika kikosi cha timu ya taifa cha Kameruni chini ya miaka 20. Tarehe 31 Machi alichezea timu ya taifa ya Kameruni wakubwa kwa mara ya kwanza mechi ya kufuzu AFCON mwaka 2021. Alishaaminiwa na timu ya taifa ya Kameruni katika mechi dhidi ya timu ya taifa ya Rwanda ilikuwa Februari 24 mwaka 2020. Alimaliza dakika 90 ya kufungwa bao lolote. Kiujumla toka mwaka 2014 mpaka mwaka 2020 katika klabu ya Coton Sports amecheza mechi 120. AS Vita tangu msimu mwaka 2020 mpaka 22 amecheza mechi 50 na Saint Lupopo amecheza mechi 5. Nafahamu msimu uliopita pia ligi ya Kongo watu wengi hakupata nafasi ya kucheza zaidi, na jumla amecheza mechi 175 na amecheza mechi 13 katika timu ya taifa ya Kameruni wakubwa, huku akicheza mechi 23 katika timu ya taifa ya Kameruni ya vijana. Kumbukumbu nzuri, mechi ya kirafiki dhidi ya Nigeria Juni 4 mwaka 2021 alifanya kazi kubwa sana katika ushindi wa goli 1-0 akipata wastani mkubwa wa 7.1. Aliongoza Kameruni kuwazuia Nigeria kupata bao wakiwa na Kelechi Iheanacho, Simon Onuachu, Etebo, Alex Iwobi, wote wakuthubutu kuweza kumtungua. Alifanya save zamana. Lakini pia msimu huu tunakumbuka Simba walishiriki klabu bingwa akiongoza kundi mbele ya Al Ahly, AS Vita na Al Merrikh. Msimu huu pia alicheza mechi zote za AS Vita, japokuwa alitunguliwa na Simba katika mechi zote mbili. Alifunga goli 1-0 hapa, lakini pia akafungwa goli 4-1, lakini alikaa langoni katika mechi ngumu dhidi ya Al Ahly, dhidi ya Al Merrikh katika mechi ya ugenini ambayo alipata ushindi wa goli 4-1. Kwa ni kipa ambaye ana uzoefu mkubwa sana, na nazungumza bana Peter Manyika, kitendo hiki cha timu za Tanzania kuanza kuwawinda magolikipa kutoka nje ya mipaka yetu. Tumeona Yanga tayari Diarra ameclick, lakini kwa upande wa Simba tulizoea wazao wakiwa wengi. Sasa inaonekana wazi Simba ameanza kuhusishwa na magolikipa wawili kwa maana Brazil da Silva pamoja na Simon Omossola.
Kwa sababu ukiangalia makipa sasa hivi, wewe ukiniambia mimi nichague makipa ya timu ya taifa wanaweza kuingia timu ya taifa, mimi nitashindwa.
Ukimtoa Aishi Manula ama Aishi Manula akiwepo.
Ukimtoa Aishi, mimi nitashindwa kusema ni nani, au nitashindwa kukuchagulia makipa ya timu ya taifa kutokana na vile viwango walivyokuwa navyo. Umeshanielewa vizuri eh? Kwa hiyo sasa bado tuna kazi ya kufanya, sasa sijajua vizuri kwa sababu hujui katika mazoezi wanayofanya katika vilabu vyao ni aina gani, au makipa wanaosajiliwa katika hizo timu wanasajiliwa kwa mtindo gani.
Maana Manyika, tukifanya maskhara hii nafasi itachukuliwa rasmi na wageni kama zilivyo nafasi nyingine, tukashindwa kuzitunza kama ilivyo katika ligi za Misri ambazo naona ameweka msisitizo kwa magolikipa wazawa.
Ndio maana yake, na nadhani labda katika kuokoa kama ikiingia ya wale wenzetu wa Misri, na wenyewe walikuwa na tatizo kama hili tulilokuwa nalo sisi sasa hivi. Lakini pia je, wale ambao wanawaandaa makipa na wanao appoint makipa ni watu sahihi, na wale makipa wanaochaguliwa kwenda kwenye vile vilabu ni makipa sahihi? Ndio hapo sasa kuna shida hapo moja. Kumeingia mikubwa sasa hivi, utawakuta makipa kwenye ligi kuu na hivi vilabu yani hastahili kuwa katika timu ya ligi kuu kwa jinsi anavyocheza kitaalamu kimwangalia, lakini yupo kwenye ligi kuu na anacheza katika hiyo timu. Sasa sijajua jinsi gani vile vilabu vinatafuta makipa na vinawategemea. Nadhani sijui umenielewa hapo.
Nimekuelewa, lakini naona kama tumefika mbali kwa sababu hata Simba golikipa huyo Mbrazil anatajwa kuhusishwa naye Kakiu Luis Santos amecheza ligi daraja la tatu sana huko kwao nchini Brazil. Angalau alivyoenda Marekani alicheza ligi ya juu, ingawa kukaa muda mrefu, maana alikaa siku chache tu, miezi michache akaondoka. Sasa tumefikia hatua hii mpaka magolikipa ambao wanatoka madaraja ya chini kama Brazil akuja kuchukua nafasi kwa magolikipa wazawa.
Narudi pale pale, narudi kwenye msemo wangu, wale wanaotafuta hao makipa au wale wanaotafuta wachezaji ni watu sahihi au wapo kwa ajili ya maslahi kupiga piga tu hela hizi ambazo zinaeleaelea? Ndio hapo bado, ndio maana nikakwambia bado nina mashaka kwa watu hao. Sasa kama kwa mfano wewe unamchukua mtu ambaye kwenye viwango yuko chini kule anakochezea, halafu unamleta kwenye ligi yako kubwa aje acheze. Ndio kuna vilabu ambavyo vipo sasa hivi hapa vinachukua makipa wa nje, ndio vinachukua makipa wa nje, lakini ni makipa ambao wana viwango sawa na hawa kwetu au hawa kwetu wamezidi, hivyo wana matatizo yao, lakini wamewazidi. Ndio kila siku timu kubwa inatumia gharama kubwa, baadaye marejesho ya yule mchezaji aliyomchukua kipa sio sahihi katika ile klabu. Ndio utakuta mara wamemtoa, wamempa mkataba, wanamleta kwa mbwembwe, wanampromote. Hiyo sisi nao ndio tatizo, tunampromote mtu ambaye hana viwango vile ambavyo watu wanachosema, lakini wanampromote kutokana na biashara zao wao wenyewe. Wale ndio wataua hiyo nafasi ya goalkeeping. Kitu kikubwa ambacho sisi tunatakiwa kukifanya, kwanza tuwasaidie makipa wetu wa ndani.
Peter Manyika, unafikiri ipi ni hatari kumchukua golikipa ambaye amecheza, mfano kipa mwingine ambao Simba wanahusishwa ni Omossola ambaye amecheza AS Vita na sasa hivi yuko Santi Lupopo ya Kongo, ama kumchukua golikipa kutoka Brazil? Unafikiri ipi ni hatari kwa Simba, ama kwa upande wako unaangalia vigezo tujalishe anatoka katika bara gani ama nchi gani?
Mimi nadhani gharama zinazotumika ni kubwa sana, nguvu zinazotumika ni kubwa sana, ambazo kama hivi vilabu vingeamua wenyewe kufanya scouting ya goalkeeping, kwa sababu timu zote nina hakika zina youth team. Nadhani wangefanya scout ile ya kweli, sio scout ile ya kiushikaji, sio scout ile ya nani ya kimaslahi. Wafanye scout ya ukweli, watafute makipa wa kweli, wapo Tanzania, wako sehemu nyingine hazifikiki. Unaona bwana, wanatengenezwa kwa sababu kipa unaweza kumtengeneza unavyotaka wewe mwenyewe awe. Kwa hiyo wangewatengeneza wale makipa katika timu zao hizi B, mimi nadhani tungepata tu makipa wazuri tu ambao wangeweza kuperform vizuri tu. Sasa unakwenda kumchukua kipa Lupopo, unakwenda kumchukua kipa Brazil, na viwango vyake, unaelezewa viwango vyake, lakini hujamuona live katika mechi zote anazocheza. Labda ameletewa klipu za mechi mbili tu au mechi moja, jinsi anavyocheza na kwenye klipu zile wanachukua matukio mazuri tu, yale mabaya wanayakata. Unaona, kwa sababu zile ni biashara. Unaona, kwa hiyo nadhani kuna athari, na ndio maana makipa wanaokuja hapa ni wachache sana, ambao na wengine wanafanyiwa promo tu, lakini hawana kiwango kile. Umeona, ni wana kiwango cha chini, baadaye